Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Ikiwa leo ni siku ya Mwananchi Day tarehe 22 mwezi wa 7, leo ni siku ya wananchi, wenyewe wanakuambia ni Happy Mwananchi Day, na siku ya leo basi zinafanyika shughuli mbalimbali zenye kuleta furaha kwa wananchi. Ikiwa ni msimu mpya unaanza, basi imekuwa ni desturi ya wananchi kufanya hivyo, lakini pia siku ya leo imesindikizwa na vitu mbalimbali ikiwemo show za wasanii mbalimbali akiwemo Jux, Billnass, Mario na Rayvanny. Lakini cha kuvutia zaidi ni utambulisho wa wachezaji kama Skudu Makudubela, lakini pia Jonas Mkude ambaye alikuwa akicheza Msimbazi msimu uliopita na sasa yuko Young Africa. Lakini pia alikuwepo mchezaji kama Pacome Zuzu na wachezaji wengine wengi. Lakini kitu ambacho wananchi mpaka sasa hawafahamu ni mchezaji Fiston Mayele kutokuwepo katika kile kikosi ambacho kimetajwa pale na ma MC wawili, nikimaanisha Maulidi Kitenge lakini pia Zembwela Babu. Je, mchezaji huyo mpaka sasa yuko wapi? Ndio kile ambacho wanajiuliza wananchi, kwa sababu kwenye utambulisho wa wachezaji ambao watakuwepo kwa msimu ujao sio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo pale. Limekuwa ni swala kubwa sana ambalo limekuwa likizungumziwa hapa. No Mayele, no Juma Shaban, no Yannick Bangala. Nini kimewakuta wachezaji hawa? Hakuna ambaye anayefahamu, lakini Global TV hivi sasa inatafuta taarifa mbalimbali ili kufahamu je, mchezaji huyo yuko wapi, lakini au wachezaji hao wako wapi, ili tuweze kukuletea update. Endelea kufuatilia Global TV ili kuendelea kupata habari na update mbalimbali. Na hivi sasa ni muda wa warm up, timu ya Kaizer Chiefs dhidi ya timu ya Young African. Endelea kufuatilia Global TV ili kupata update mbalimbali. Na hicho Irene Kilango, tuandikie maoni yako hapo chini. No Mayele, no kutetema, no kurusha rusha mabega na kutingisha mabega, no kutetema msimu ujao, no Mayele. Hivyo ndivyo ambavyo iko mpaka sasa. Je, ni surprise kama ambavyo viongozi wanasema kwamba kuna surprise? Viongozi wa timu ya Young African wanasema kuna surprise. Je, ni surprise ama kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Kwa sababu hivi karibuni kulikuwa na stori kubwa kwamba mchezaji huyo ametimkia Pyramid ya Misri. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV. Kwa heri.